Lakini sasa tulikofikia ni kwamba dunia imeingia kanisani. Tutakavyoendelea nitawapa shuhuda nyingi za jinsi ambavyo sisi tumeanza kubadilika Korogwe mpaka katika masuala ya sherehe pia, kwa sababu tumegundua kwamba kuna sherehe nyingi sana tumeshaingizwa humo kwenye vitu ambavyo tulikatazwa kwenye maandiko, tumeshaingizwa humo, na ndio maana hatumuoni Mungu akitenda mambo makubwa kwenye maisha yetu, kwa sababu tumemezwa jumla. Sasa sisi ndio tutakuwa tulete mabadiliko kule. Amen. Lakini dunia imeingia inatubadilisha sisi. Biblia inasema ufalme wako uje, alafu mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kwa kazi tulio nayo hapa ni kuona kwamba dunia inakaa kama Yesu anavyotaka iwe. Sasa hapo ina maana gani? Sio kanisani tu. Na ndio maana nilikusudia kwamba nipate nafasi pale Korogwe, tunafanya hivyo pia, na hata ninaposafiri semina nyingi tunakutana na viongozi wa dini mpaka mashehe. Kwa sababu kazi yetu tulio nayo ni Mungu atupe kitu kinachoweza kikagusa jamii yote. Na sio mpaka tuwe viongozi wa kisiasa ndio tuseme nitaongea na hadhara. Humu humu ndani ya kanisa Mungu anaweza akatupa nguvu hiyo. Amen. Amen. Tatizo tu ni kwamba maono yetu kwa muda mrefu yamekuwa kwamba yako kiroho tu, kwamba tunahitaji watu wampokee Yesu, waje kanisani, wawe waumini. Hiyo ndio imekuwa pointi yetu ya msingi kubwa, lakini sio hiyo. Tunachotaka sisi pamoja na watu kuongezeka, lakini tunachotamani zaidi watu watawale dunia. Watu wawe na mamlaka katika dunia. Wawe wasemaji wa Mungu kwa ajili ya dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema hivi, baada hapo ndipo inakuja utupe leo riziki yetu. Unaona jinsi sasa ilivyo? Mara ngapi umekimbilia kwenye riziki yako ulipoanza tu kuomba? Na ndio maana unashindwa kupokea, kwa sababu ulitakiwa uweze kumuinua kwanza Mungu kwa matendo yake makuu, kwamba Mungu wewe unastahili. Yaani unasahau kwamba una shida ya pesa, unasahau kuna ada ya mtoto, unasahau sijui kuna nini. Wewe unamuinua Mungu tu kwamba asante kwamba mdomo wangu unaweza bado kutoa sauti. Kuna watu hawana sauti tena kwenye midomo yao. Kuna watu hawawezi kutembea tena. Kwa hiyo uone ule uzuri wa Mungu na ukuu wa Mungu katika maisha yako. Na ndio maana Paulo akasema pia kwamba ameuona ule uzuri wa Yesu mpaka ameona mambo mengine yote kama mavi. Usipoona uzuri wa Yesu vizuri, utapata shida sana, utakuwa unakimbizana na dunia tu, unataka ufanane na dunia kwa sababu hujaona una kitu gani kwenye maisha yako. Amen. Kwa hiyo anasema utupe leo riziki yetu. Alafu sasa anaposema utupe leo riziki yetu, ana maana gani? Muombe Mungu mambo ya leo. Usije ukakuta unamuomba Mungu vitu vya miaka 2 ijayo. Yaani muombe Mungu utambue kwamba mwaka huu amekusudia nini kwako. Amen. Maana mara nyingi tunaomba tu kwa sababu unajua sasa mara nyingi sana tunaomba kwa tamaa. Ukishaona fulani ana kitu fulani, tayari unaona unaanza kwa maombi. Maana umemuona fulani amevaa nguo nzuri, fulani ana vitu fulani. Kwa hiyo unaanza kuomba, kumbe sio mahitaji yako ya leo. Kwa hiyo jitahidi sana kumuomba Mungu kwamba hivi mahitaji yangu ya mwaka huu ni yapi? Roho wa Mungu naomba uniongoze ili sije kaomba vitu nikakata tamaa kwamba sijibiwi. Kumbe hivi vitu sio vya mwaka huu. Mungu ana ratiba yake kwako, ana plani yake kwako kwamba mwaka huu atakufanyia hivi, mwaka ujao hivi. Sasa wewe unaomba tu kwa sababu umemuona fulani, unashangaa hujibiwe, sasa unakata tamaa kwamba mbona Mungu ameniacha. Kumbe ulivyoviomba ni vya miaka ijayo.